Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Banirusa Hamisi, mwenyekiti wa Halmashauri Bakwata mkoa wa Shinyanga. Leo hii kama kiongozi wa mkoa nikishirikiana na viongozi wenzetu akiwepo Sheikh wetu wa mkoa, tuna zoezi la kufanya usafi katika kituo chetu cha afya cha Kambarage kwa lengo la kuandaa mazingira safi, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea maulidi ambayo tunatarajia kuifanya tarehe 2 siku ya Jumamosi ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ofisi iliona ni vizuri kutoa huduma za kijamii, lakini muda si mrefu tu hapa juzi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amezindua kitabu kinachohusu malezi. Miongoni mwa mambo ambayo aliyoyazungumza katika kitabu kile ni pamoja na kuomba viongozi wa mstari wa mbele kuhakikisha jamii wanayoiongoza hiyo ni jamii imekamilika kimila, kidesturi, hiyo ni jamii ambayo imekamilika kimaadili, ili kuokoa kizazi chetu na matatizo ambayo yanaweza kuwa athiri kisaikolojia. Maana sasa kuna lugha inayozungumzwa ya afya ya akili. Sasa afya ya akili ni pamoja na watu kuto kujali mazingira muhimu. Kwa hiyo tupo hapa kwa kazi hiyo, na tunashukuru kwamba waumini na viongozi wakubwa wakubwa ndio waliohudhuria hapa na baadhi ya waumini. Kwa hiyo tutaendelea na jambo hili kama alivyotolea taarifa Sheikh wa mkoa kwamba kesho tutaendelea na utaratibu mwingine. Kwa kifupi, hilo ndilo lililotusanya siku ya leo la kufanya usafi katika kituo hiki cha afya.
Lakini wito wako nini sasa kwa wananchi hasa waumini wa dini ya Kiislamu kuhusu kuimarisha usafi?
Wito wangu ni kauli ya Mtume, anasema taradhafu bikulli masatatum, kwamba hakikisheni mnajiweka katika mazingira ya usafi kwa kadri ya namna mtakavyoweza. Kwa hiyo suala la usafi ni jambo muhimu limehimizwa katika Uislamu, na mtu mwenye tabia usafi Mwenyezi Mungu anampenda, na amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina, kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda wale watu wenye tabia ya kutubia baada ya kufanya makosa waliyofanya, lakini anawapenda zaidi wale wenye kufanya nini, wenye tabia kuwa safi. Kwa hiyo tunaiomba jamii na mkoa wetu wa Shinyanga sasa kuna shida ya kipindupindu, na hapa muda si mrefu tumeongea na daktari mganga DMO ametuambia kwamba kuna wagonjwa takriban 4 hivi sasa hapa kituoni wenye kesi ya ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo tukiwa na kipindupindu unatokana na masuala ya uchafu wa mazingira, uchafu wa kila kitu. Sasa kufanya vitu vya namna hii, tunaomba tu wito kwa wananchi na Waislamu wahakikishe wanaweka suala zima la usafi kwa ndio dira katika maisha yao yote ya kila siku. Mama.